Swali la kwanza aliulizwa rahimahullah, ukurasa wa tano. Madha yajibu an naf'alahu fi Ramadhan, ni lipi ambalo tunawajibika kulifanya katika mwezi wa Ramadhani? Akasema shahru Ramadhan adhimun mubarak, mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu uliojaa baraka. Anzala Allahu fihi alqur'ana, Allah ndani yake ameishusha Qur'an. Hudan linnas, Qur'ani hiyo iwe ni mwongozo kwa ajili ya watu, wa bayinatin min alhuda, na ubainifu uliotokamana na mwongozo, wal furqan, na Qur'ani ni farqishi, inafarqisha baina ya haki na batili, inafarqisha Qur'ani baina ya tauhidi na ushirikina, inatofautisha Qur'ani baina ya mwongozo na upotovu. Waja'ala sawmahu, na Allah akajalia kuifunga Ramadhani, saumahu ay sauma Ramadhani, kuifunga Ramadhani ruknan, ni nguzo, min arkani lislami, miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Wa qiyamahu, na akajalia Allah kisimamo chake. Wa qiyamahu, na akajalia Allah kisimamo chake, kusimama kwa ajili ya Ramadhani, kwa maana tarawih, nafilatan, ni sunna, tuzdadu biha alhasanat, huzidishwa kupitia sunna hiyo hasanati, mambo mema huzidishwa au huzidi kupitia nafila hiyo mema, ima usema tazdadu au tazdadu biha alhasanat. Naam, huzidi kwa sunna hiyo ya kisimamo cha Ramadhani tarawih, huzidi mema. Watakunu sababan fi najati minan nirani, na huwa ni sababu ya mtu kuokoka kutokamana na moto. Fa fi sahihaini an rasulillah, imepokelewa kutoka katika sahihi mbili, sahihi ya Imam Bukhari na sahihi ya Imam Muslim rahimahumullah, an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, anna man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, kwamba yeyote atakayefunga Ramadhani akiwa na imani na akataraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Wa man qama lailatal qadri, na atakayesimama katika usiku wa cheo, imanan wa ihtisaba, kwa imani na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Man sama ramadhana imanan, yeyote atakayefunga Ramadhani kwa imani, ai maana yake imanan billah, kwa kumwamini Allah azza wa jalla, wa imanan bi shari'ati Allah, na kuamini sharia ya Allah, wa qabulan laha, na kuikubali sharia ya Allah, wa id'anan, na kunyenyekea, wa ihtisaban, na kutaraji, lithawabi llahi, kuzitaraji thawabu za Allah, alladhi rattabahu, alizoziweka, ala hadha siyam, juu ya funga hii, wa kadhalika alqiyam, kadhalika na juu ya kisimamo. Faman qama ramadhana au lailatal qadri, basi yeyote atakayesimama usiku wa Ramadhani au usiku wa cheo, muttasifan bihadhaini alwasfaini, hali ya kuwa amesifika na amejipamba kwa wasifu wa aina hizi mbili, al-imani wal-ihtisabi, kuwa na imani na kutaraji malipo, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, atamsamehe huyo Allah yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Wa innana idha nadharna ila al-madi, wa innana, na hakika sisi, idha nadharna ila al-madi, lau tukiangalia yaliyopita nyuma, wajadna anna hadha ash-shahr al-mubarak, Tunakuta ya kwamba mwezi huu wenye baraka sarat fihi munasabat adhima, una minasaba mikubwa kabisa. Yafrahu almu'minu bidhikraha, Muislamu hufurahi kwa kuyakumbuka. Wa nataijiha alhasana, kadhalika na natija zake zilizokuwa njema.